Kwa nini namtaka Lissu? Moja, namtaka Lissu kwa sababu ya demokrasia ya nchi hii. Lissu ni mzalendo, ni mkweli, ana akili nzuri. Natamani siku moja Lissu hata angekuwa kwenye serikali, kwa sababu angetoa mchango mkubwa sana, tukiacha uvyama wake, lakini ni mtu mwenye weledi, mwenye uwezo ambao ni wachache sana watu wenye uwezo kama Lissu. Sasa ile hazina alionayo kukaa nje ya serikali kwangu mimi naona ni wastage of time. Lakini la pili, Lissu akishinda atafanya CCM tujishughulishe, tusilale. Atachokonoa, atawafanya mawaziri wasilale, na mawaziri wasipolala tutafanya kazi. Mbowe akishinda hana mvuto, amepoteza nuru, hana hoja, hana trust kwenye public. Kwa hiyo chama kitakuwa hakina maana. Kwa hiyo tunataka mtu, mimi maoni yangu ningepata tupate mtu ambaye atatushughulisha ili na sisi CCM tusigombane sisi kwa sisi, tumpate adui akijenga hoja na sisi tujenge hoja.
Wakati wa mapambano ya kupambana na hayo ambayo umeita ni uhuni ambao ulikuwepo Chadema, wenzio kama kina Heche pamoja na Godbless Lema wanaendeleza mapambano yao, lakini wakiwa bado wapo ndani ya chama cha Demokrasia na Chadema. Wewe kilichokupeleka CCM kilikuwa ni nini?
Hawa jamaa Lissu, Heche, by then na Wenje tulikuwa naye, baadaye Wenje akala kona. Heche, Lema na Tundu Lissu pamoja na Lissu. I mean, Heche, Lema na Tundu Lissu. Haya wanayoyafanya leo haya. Hii hali mpaka anajitokeza kugombea, Lema anatoka hadharani, Heche anatoka hadharani. Haya mambo mimi niliwaambia toka mwezi wa kwanza. Niliwaambia mwenyekiti anatufuru. Mwenyekiti yeye anatuma watu wanatufanyia figisu kwenye mambo yetu ya kisiasa. Yeye amekaa pembeni, akitoka hadharani anajifanya mtu mwema sana, anajifanya ana hekima, mara anachangisha michango kanisani huko aonekane kama mtu wa maana sana. Akitoka nje anatufanyia vitu vibaya. All of us we knew, kama mmemsikiza Lema vijana, tutoke hadharani. Wenzangu wakasema tukitoka hadharani tutakipasua chama. Nikasema okay, kama nyewe mnaona kupasua chama na anachokifanya ni kizuri, haya. Lakini leo wanakiri kwamba mimi I was ahead of time, kwamba mimi niliona mbele zaidi, kwa sababu wanakifanya kile kile ambacho mimi nilikuwa nimewashauri mwanzoni.
Unadhani Chadema wanaweza kufuata maoni ya makada wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kumchagua Lissu badala ya kumchagua Mbowe ambaye hasapotiwi na CCM?
Hiyo ni shauri yao.